Hadithi yetu inaanzia hapa majira ya saa 7 ya mchana nikiwa naelekea kazini. Wakati niko njiani, ghafla simu yangu nikahisi inaita mfukoni. Basi ndipo nikasimamisha usafiri wangu niweze kuzungumza na huyu mtu ambaye ananipigia kwa nyakati hizi. Nilipotoa simu mfukoni, nikagundua kuwa ananipigia ni dada yangu ambaye anaishi na mama yangu mzazi. Halo.
Kaka. Kaka, uko wapi kaka? Mwenzio mama anaumwa, hali yake sio nzuri.
Baada ya kupata taarifa kutoka kwa dada yangu kuwa mama ni mgonjwa mahututi, na mimi nikaona tena sina sababu ya kuelekea kazini, hivyo nikaona bora nigeuze usafiri wangu nielekee nyumbani kwenda kumsaidia mama. Wakati nahangaika kugeuza usafiri, mara simu inaita tena kwa mara nyingine. Ni nani tena ananipigia simu? Ni namba ya mke wangu ndiyo inapiga. Halo mke wangu.
Bwana, mke wako ameanguka ghafla. Yaani fanya haraka, fanya haraka, hali yake sio nzuri kaka, hali yake sio nzuri.
Kwa hiyo sasa hivi mko wapi?
E, tuko hapa sokoni hapa. Sasa tumeangalia simu yake, majina ili mradi tuwapigie ndugu zake, tumekuta jina lako kalisefu mume wangu.
Sawa, nakuja. Ni taarifa nyingine tena napata mbaya kutoka kwa mke wangu. Huku mama yangu ni mgonjwa, mke wangu pia ni mgonjwa. Je, ni nani nawaza nitaenda kumsaidia wa kwanza? Hapa ndipo nikaanza kushikwa na bumbuazi. Wakati nawaza, simu yangu inaita tena kwa mara nyingine. Ni nani anapiga? Mwalimu wa mtoto wangu.
Baba Johnson, nakupigia simu yako muda wote inatumika. Njoo haraka sana shule, mtoto wako ameanguka, amefikia kichwa, damu zinamwagika, yuko hoi.
Huu ni mtihani mzito sana ambao umenitokea siku ya leo baada ya kunitokea kwa muda mchache. Kati ya mama, mke na mtoto, ni nani wa kwanza nitanyanyua mguu kwenda kumsaidia? Ikiwa wote kila mmoja anahitaji kupata msaada kutoka kwangu, lakini mimi mtoa msaada mwenyewe nikajikuta naishiwa pawa. Mwili mzima umekufa ganzi, akili yote imesimama, miguu imeishiwa nguvu, hata kichwa chenyewe hakina uwezo wa kufikiri. Nikajikuta tu nakaa chini, sijui naanzia wapi na malizia wapi. Je, tukio hili lingekukuta wewe ungechukua hatua gani? Kama umeguswa na tukio hili, basi naomba uweke komenti, like, share kwa marafiki mbalimbali, lakini pia usiache kunifollow. Mimi naitwa Ngilimi OG. Asanteni shabiki zangu kwa kunifuatilia kila siku katika ukurasa wangu huu. Endelea kuenjoy kwa hadithi nyingi mbalimbali zinakuja kila siku, na wewe ni shabiki yangu mpendwa na kupenda sana.